Habari gani mpenzi mtazamaji wa SKG TV Online? Leo hii tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022, kikundi cha kusaidiana shida na raha ambacho kijulikanacho kama Meza Huru leo hii kimefanya ziara yake ya mara ya kwanza kwenda kutoa mchango wa ujenzi wa kanisa. Kanisa hilo linapatikana wilayani Sikonge mkoani Tabora. Pamoja na hayo, naye mwenyekiti wa kikundi hicho ndugu Chazi wa Mlioma, kwa niaba ya wanachama wote alikuwa na haya kuongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya 2022. Mheshimiwa Wakili Paroko, sisi wana Meza Huru kikundi chetu kilianzishwa mwaka jana, mpaka sasa tuna mwaka mmoja na nusu. Kikundi hichi kimesajiliwa na serikali kwa maana ya halmashauri, lakini pia kina wajumbe 57. Kwa hiyo ukituona hapa utambue kwamba tuko 57. Lengo la Meza Huru nilivyosema kwamba ni shida na raha. Sasa basi, baada ya kuwa tumekaa mwaka mmoja na nusu, tukasema kwa nini 2022 tusifanye kitu chochote kwa ndugu zetu? Basi tukawa tumekubaliana, tukaandaa michango yetu na tukaangalia taasisi ambazo zina uhitaji, kama alivyosema makamu mwenyekiti wa parokia kwamba mchango wote mtapokea, na sisi bila kusita tumeangalia taasisi mbalimbali. Yaani tukitoa hapa mchango wetu tunaelekea kwenye taasisi zingine kutoa michango hiyo hiyo. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kwa michango kama ifuatavyo. Tumewaletea shilingi 108,000.
Tunashukuru wametupa bati moja. Bati ngapi? Madam? Wapika? Eh? Sasa sisi hatutaki misumari sasa hizi, tunataka bati mbili. Katika hiyo 8,000 hiyo, ili ifike bati mbili 120,000, basi tunaomba sasa wenyeji wetu waamini wa Katoliki wenzetu tufikishe pale zile bati mbili, misumari tutanunua baadaye.
Kabla hapo, samani, hivi ni 120,000 bati mbili, si imepungua 12,000, si hatuwezi 12,000, watakuja na wao kwa awamu yao, tunamaliza hiyo 12,000 na 20,000.
Tumependa kuongeza sisi wenyewe, mambo mengine yale mbele tutamalizia kwa muda wetu.
Umeongeza shilingi ngapi?
Hapa tumeongeza shilingi
26.
26,000.
Kujumlisha unapata 130,000 na ngapi? 34. Bati ngapi?
Jumla tumepata 134,000.
Tunashukuru tulipata taarifa za awali kwamba mtatutembelea, na mbele yenu hapa tunao viongozi, tunayo kamati ya ujenzi, angalau ilikuwa baadhi ya watu wamerudi kwa sababu wameshikamana na kazi fulani, lakini baadhi yao wapo. Tunaye shekhe wetu wa wilaya, Shekhe Jumanne Hassan Fundi, lakini tunaye mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi.
Basi kwa niaba ya Meza Huru Shida na Raha, ningependa nimtambulishe uongozi wachache tu. Tungependa tujitambulishe kila mmoja, lakini kutokana na muda na majukumu mengine, kwa nichukue nafasi hii kuwatambulisha wachache. Naomba nimtambulishe katibu, atasema. Karibu katibu msaidizi.
Salamu alaikum. Naitwa Revocatus Mkama, ni katibu msaidizi wa Meza Huru.
Naomba nimtambulishe mtunza hazina wetu, karibu.
Asalamu alaykum. Naitwa Bwana Peter Emmanuel Mabala, ni mhasibu wa kikundi cha Meza Huru.
Na makamu mwenyekiti, karibu.
Salamu alaikum. Naitwa Jabiri Ali, ndio makamu mwenyekiti wa Meza Huru.
Keshia wetu Maidada.
Asalamu alaikum. Naitwa Sama Shabani, ni keshia kikundi hiki.
Mheshimiwa sana Shehe Mkuu, mimi kwa jina naitwa Charles wa Mlioma, ni mwenyekiti wa kikundi cha Meza Huru. Pinga
Anaongezea Tom hapo.
50. 50.
50. Asante. Hebu pigeni makofi kwanza. Sasa wakati nafikiria kusema laki na 34 yalikuwa maneno yangu mimi, lakini watu wamependa zaidi kuongeza. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu kwa kuguswa. Kwa hiyo hapa ni 50, ukijumlisha na laki na 8,000 unapata 158,000. Naomba ukabidhi hapo zote kwa pamoja.
Au mwenye 2000 jamani, tufikishe tu 160,000.
Jumla 158,000.
Mwenye 2000 hapa tusaidie.
Sawa.
Turudishe laki moja.
Laki na sitini.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku ya leo, tumeanza mwaka mpya, mwaka mwingine. Mwenyezi Mungu tusaidie, saidia kazi zetu, saidia afya zetu, sisi na watoto wetu na wake zetu. Mwenyezi Mungu tunusuru na mabalaa, tufanye tupendane kama tulivyopendana kikundi hiki. Kimeguswa na maendeleo, hakina mtazamo wa dini moja, hakina mtazamo wa imani moja.
Hatuna la kusema ndugu zangu, bali tunajua Mungu anawaona, na Sheikh kaomba Mungu awabariki. Naamini kikundi kitaenda vizuri na kitaongeza watu, na miongoni mwao na sisi tumo, tuko njiani. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ulikuwa na mimi mwanzo wa makala hii hadi mwisho. Ni mimi Robert Jadi Mwambengare wa SKG TV Online.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.